Kwa baba nikimwangalia hivi alivyo, simama mtumishi, kimwangalia hivi, nataka nikuulize swali, nikiomba shilingi 100 nakosa hapa?
Hakuna, unapata tu.
Nakosa hapa?
Hapo zipo.
Je, ni sababu gani? Namuuliza mtumishi wa Mungu, kilichosababisha Petro hawakutoa ile fedha ni kitu gani kilichowazuia? Walizuilika na nini katika muonekano? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye kuangalia ya kwamba wako na fedha, lakini kuna kitu ambacho kiliwaongoza kufika katika ile time mahali pale.
Oh yes.
Huenda ikawa halikuwa hekalu lao. Amen. Huenda ikawa haikuwa mahali kwao kwa maabudu. Si kila siku ile mtu alikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Si kila siku ile mtu alikuwa ni wakilio. Nataka leo uamini ya kwamba machozi yako yamefutika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka leo uamini kwa kwamba kupitia neno machozi uliyolia yamefutika, yamebadilika kuwa machozi ya furaha.
Amen.
Haleluya. Haijalishi ni kitu gani, lakini Mungu akutendee kwa wema wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka upokee ujumbe huu leo, utembee nao. Kuna maneno magumu, makali, mazito mtumishi wa Mungu anaenda kutamka kwa ajili ya yule jamaa ambaye hatembei. Haleluya.
Amen.
Bartimayo akaulizwa, wataka nini wewe? Akasema, Bwana, nataka nione.
Amen.
Waomba nini siku ya leo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu gani unatarajia kwako Mungu afanye? Amen. Kauliza, kwani ni jambo gani ambalo ni gumu na zito mimi nisiloweza kukufanyia? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza maneno yale.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Petro akasema, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Nazareti, Mungu wa majeshi anasema simama, toka katika hiyo shida, toka katika hizo matatizo. Anasema kwa jina la Yesu, pendwa, simama na uende.
Akamshika mkono wa kuume wa Yesu.
Mshike mkono. Tulia, nikimbia. Hebu mshike mwenzako mkono, yaani wewe ndiye neno. Haleluya.
Amen.
Mshike tu mkono, usimwogope. Kama huna jirani mtafute, kwa sababu ishara ya kumshika mkono ni kumuinua katika ile shida.
Amen.
Haleluya. Maana yake ni kwamba alimshika mkono ili akaweze kumtoa nje. Haleluya.
Amen.
Katika vile vifungo, wewe leo ndo chanzo, wewe leo ndo siku yako ya kutoka katika ile shida, katika kufinyiliwa, katika kuteseka kwa yale magonjwa yasiyokoma kwako pamoja na jamii yako. Shike mkono, mwambie leo ni siku yako, Mungu amekutembelea. Leo ni siku yako, Mungu amekutembelea. Ukitaka unaweza tembea naye ukamwambia ile shida ilikuwa ukililia, leo imejibiwa, leo imejibiwa. Ile shida yako leo haiko tena kwako.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani anasema mimi shida yangu imeisha tu, sasa mimi niko yani ni chombo kingine. Ungekuwa umesimama na kutembea na kumwambia Bwana, asante kwa sababu leo natembea. Nilikuwa niko kiwete, lakini leo nimetembea. Haijalishi ni uwepo wa aina